Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina ninaitwa Esther Ladislaus Ndoha, ni mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani katika kata ya Goba. Namshukuru Mungu kwa kuwa niliweza kupewa bendera kupeperusha katika kata yangu ya Goba. Awali ya yote tuliogombea tulikuwa watu 47, lakini nilifanikiwa nikiwa kama mwanamama kuongoza kwa kula, lakini nazishukuru kamati za siasa kwa kuwa ziliweza kujadili na kuweza kuamua kurudisha jina langu ili niweze kuja kuitetea nafasi hii kwa kupeperusha bendera kwa ngazi ya udiwani kata ya Goba. Lakini pia nikiwa kama mwanamama pekee niliyepita katika wilaya ya Ubungo ambayo ina kata 14, lakini katika jimbo la Kibamba ambapo tuna kata 6. Tunazo changamoto nyingi sana ambazo zilinipelekea na kunisukuma mimi kwenda kutia nia ya kugombea udiwani katika kata ya Goba. Changamoto ni nyingi, lakini ni waahidi wananchi wangu wa Goba, endapo watakwenda kunipa ridhaa au watakipa ridhaa Chama cha Mapinduzi, basi tunakwenda kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo imefafanua sana mambo mengi mazuri ambayo yanatazamiwa kufanyika kwa wananchi wa Goba. Nikianza na changamoto ya kwanza, changamoto kubwa sana inayotukabili katika kata yetu ya Goba na ndio vipaumbele vyangu ni changamoto ya maji. Katika kata yetu ya Goba tuna tatizo kubwa sana la maji. Ukiangalia kata ya Goba ina mitaa 8. Katika mitaa 8 ni mtaa mmoja tu wa Kinzudi ndio uliofanyikiwa kupata maji. Lakini pia niseme Kinzudi ilifanyikiwa kupata maji kupitia mradi wa maji ambapo tenki kubwa lililojengwa katika mtaa unaoitwa Salasala. Kule tupo karibu, Kinzudi ipo karibu na Salasala. Kwa hiyo kupitia mradi ule tuliweza kufanyikiwa kupata mabomba ya maji katika mtaa wa Kinzudi. Lakini niseme naishukuru sana na kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwa imeleta mradi mkubwa sana ambapo tayari kuna pesa kiasi cha bilioni 63.5 ambazo zimetolewa ili kutekeleza mradi huu wa maji. Kwa hiyo kwa upande wa wanagoba niseme maji yameingia, japokuwa bado hayajasambaa katika mitaa. Tunao mradi huu ambapo tayari wameanza taratibu zote za awali katika kutekeleza ujenzi wa tenki kubwa linalojengwa katika mtaa wa Tegeta A, ambapo tenki hili litakwenda kusaidia kusukuma na kusambaza maji katika kata yetu na mitaa yetu iliyopo katika kata yetu ya Goba. Lakini niseme haya yote yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Serikali ya baba yetu John Pombe Magufuli imehakikisha inamtua mama ndoo kichwani. Niwaambie tu wananchi wangu wa Goba, katika utekelezaji wa majukumu haya tunahitaji kupata viongozi ambao wanakuja kushirikiana na rais wetu kutekeleza majukumu. Tunahitaji viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao watashirikiana. Kwa upande wa jimbo letu na kata yetu tumepoteza muda sana wa miaka 5 upande wa udiwani, lakini miaka 10 upande wa ubunge, kwa sababu tulikuwa na viongozi wanaotoka upande wa pili, hakuna walichokifanya, hakuna kazi walioifanya, diwani hakuwahi kuonekana kwenye vikao vya UDC, mbunge ndo kabisa hatujawahi kumuona. Kwa hiyo utaona ni changamoto gani ambazo wanashindwa hata kupeleka malalamiko yetu na mahitaji yetu ili tuweze kutekelezewa. Kwa hiyo imemuia vigumu sana rais katika utekelezaji wa majukumu. Hivyo tunayo haja sasa ya kurudi kupigia Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuja kuhangaika na hizi changamoto ziweze kutatuliwa kwa uharaka. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya miundombinu. Katika kata yetu ya Goba changamoto ya miundombinu ni muhimu sana, tunayokuja kuishughulikia. Barabara zetu za ndani ni mbovu sana, lakini pia tunavyo vivuko ambavyo vimekuwa vikorofi kwa kipindi cha miaka mingi, zaidi ya miaka 10, na wenzetu hao walivyokuwa wakiomba ridhaa waliahidi kututekelezea, lakini matokeo yake hawakufanya chochote. Mimi niseme tuna wanagoba, tunatambua changamoto iliyopo katika kivuko cha mto wa Mwembeni katika mtaa wa Kinzudi, lakini pia tunatambua changamoto cha mto ulioko katika mtaa wa Tegeta A, linaitwa daraja la kwa Katunzi. Hili limekuwa ni kilio kwa wakazi wa Tegeta A. Utaangalia pia kuna vivuko vingi sana ambavyo wakazi wa Kulangwa wanalalamika, wakazi wa Jipomoyo wanalalamika. Vivuko hivi tunakuja kuvishughulikia kwa uharaka kwa sababu vimekuwa ni vikwazo kwa wakazi wetu, wanashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kipindi cha mvua. Lakini watoto wetu wanapokuwa wakienda mashuleni, basi kipindi cha mvua inawalazimu kukaa likizo.
Niseme ni changamoto kubwa, tunatambua tatizo hili, lakini pia barabara zetu zinahitaji kutengenezwa. Nishukuru tu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kutupatia barabara za ndani 11 ambazo zinakuja kushughulikiwa kwa kiwango cha lami. Nimpongeze John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, hajatusahau wanagoba. Hivyo tunahitaji viongozi wanaokuja kusimamia haya na kuhakikisha wanayasimamia kweli kweli yanakwenda kutekelezwa. Changamoto nyingine kubwa niseme, kata ya Goba ni kubwa sana. Tunayo mitaa 8 lakini tuna uhaba wa mashule. Tuna uhaba wa shule za sekondari, tuna uhaba wa shule za msingi. Tunahitaji viongozi ambao watakuja kushughulikia kuhakikisha kwamba tunapata shule, walau tunakuwa na uongezeko za shule ili kuweza kutatua changamoto hii ya watoto wetu wanakwenda shule za jirani, shule za kata jirani, shule za majimbo jirani kwenda kutafuta elimu. Katika kata yetu tunayo mikakati tayari ambayo tumekwisha anza kuifanyia kazi tukiwa kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wenzetu hakuna wanachokifanya. Mtaa wa Kinzudi tayari tunao eneo ambalo tutakwenda kushughulika kuhakikisha tunapata fedha za kwenda kujenga shule. Tunakwenda kupata fedha za kujenga shule, lakini tutajenga huduma za kijamii, tutafanya huduma za kijamii ikiwemo kujenga zahanati, lakini pia vituo vya polisi. Ukiachilia mtaa wa Kinzudi, katika kata ya Goba tayari tuna eneo mtaa wa Matosa. Katika mtaa wetu wa Matosa pale tunalo eneo la kujenga shule na tuna uhaba wa shule ya msingi pale. Lakini tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kutoa kiasi cha milioni 6 ambazo zipo tayari. Lakini kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ameweza kupata wadau mbalimbali ambao tayari amekwisha kusanya zaidi ya milioni 2 ambazo zinakwenda kujumuishwa na zile za serikali, basi tunakwenda kuanza ujenzi haraka iwezekanavyo. Lakini ukiachilia mbali mtaa wa Matosa, tayari tuna eneo katika mtaa wa Muungano. Kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa wamekwisha pambana, wamepata eneo. Kwa hivyo tunakwenda kushirikiana na hawa viongozi wetu wa serikali ya mtaa kuhakikisha tunatatua kero hii katika haya maeneo. Lakini niseme kwa maeneo ambayo bado hatuna maeneo ya kujenga shule, maeneo ya wazi Goba bado yapo, tayari yana watu. Tukiwa kama viongozi au mimi nikiwa kama diwani ninayeomba ridhaa, niwaombe tu ndugu zangu mtoe kula za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nitakuja kushirikiana vizuri na hawa viongozi wetu wa serikali ya mtaa kufanya maridhiano na watu wenye maeneo ya wazi ili tuweze kupata maeneo ya kujenga shule. Tutafanya maridhiano na tutahakikisha tunapambana kupeleka hoja hizi halmashauri kwenye mabaraza yetu ya madiwani ili tuweze kupata maeneo ya kujenga shule na huduma zetu za kiafya. Lakini ninaposema huduma za kiafya, changamoto nyingine, Goba hatuna zahanati. Goba ni kubwa, lakini tuna zahanati moja tu ukilinganisha na wingi wa wakazi wa Goba. Na zahanati hii moja inatoa huduma kwa uchache sana. Kwa hiyo watu wetu wa Goba au sisi wakazi wa Goba tunateseka, tunakwenda Palestina, tunakwenda Mwananyamala kutafuta matibabu. Sasa tunaona ipo haja ya Goba kwanza kuwa na kituo cha afya, lakini pia kuongeza zahanati. Kwa kupitia haya maeneo ambayo tayari tunayo katika mitaa hiyo michache niliyoitaja, bado tuna nafasi ambazo tunaweza tukajenga zahanati zetu. Kwa hiyo niseme kwamba swala la zahanati tunakuja kulitatua. Tutalitatua hata kwa kuanza sisi wenyewe, lakini pia serikali itatutazama kwa sababu hatukuwa na viongozi ambao ni viunganishi vinavyopeleka hoja zetu manispaa, vinavyopeleka hoja zetu kwenye vikao vya UDC, lakini vinavyopeleka hoja zetu katika vikao vya baraza la madiwani. Lakini pia hatukuwa na mbunge, kwa sababu wote hawa mbunge na udiwani tuliwapa upinzani ambao kimsingi ukiangalia kwa kweli hawakuwahi kufanya chochote, na ndio maana leo hii wamekimbia, hawawezi kugombea tena, wametuletea watu wengine. Kwa hiyo naongea na wanagoba na waomba safari hii tusifanye makosa tena. Changamoto nyingine ninayoweza kuizungumzia katika kata yetu ya Goba, tuna changamoto ya soko. Kwa kweli Goba kama Goba ukiitazama kwa ukubwa wake haina soko kabisa. Wajasiriamali wetu wanapambana, wanamwaga vitu barabarani. Utaangalia pale Goba Center, pale Goba Mnadani Sheli karibia na Simba Oil, utaona wamama wa baba ambao ni wajasiriamali wadogo wanamwaga vitu barabarani. Huwezi kuwaondoa kwa sababu huna mahali pa kuwapeleka.
Niwaambie tu wanagoba na wajasiriamali wenzangu, tunakuja kupambana kuhakikisha tunapata eneo linalofikika kwa urahisi, lakini eneo pia tutakaloweza kufungua soko kubwa la kisasa, ili basi sisi wanagoba na sisi tuweze kuwa na eneo la kufanyia biashara zetu. Niwapongeze tu watu wa Kulangwa kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kulangwa, wanalo eneo dogo ambalo wameweza kupata na wamekwisha gawana vizimba ambavyo vitawasaidia kwenda wajasiriamali wadogo wadogo kwenda kufanya biashara zao pale. Kwa hiyo nawapongeza, nimeweza kufanikiwa kutembelea pale na taratibu zinaendelea. Nafikiri hivi karibuni soko lile dogo litakwenda kufunguliwa na wajasiriamali wale watakwenda kunufaika. Lakini niongee na kina mama wenzangu, vijana pamoja na walemavu. Tunalo tatizo la mikopo. Niseme tu serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikitoa fungu ambalo ni 10%. Katika 10% hii, 4% ni kwa ajili ya kina mama, 4% ni kwa ajili ya vijana, 2% ni kwa ajili ya walemavu. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu wakina mama wengi wamekuwa hawapati mikopo hii kwa wakati, lakini pia vijana wamekuwa hawapati. Walemavu ndio wamesahaulika kabisa. Nikiwa kama mwanamama ni ahidi tu, endapo nitapewa ridhaa, ninakuja kulishughulikia hili kikamilifu sana. Nikishirikiana na diwani kiongozi ambaye ni mbunge wetu kaka yangu Isa Mtemvu, tumeliona hili, tunakuja kulisimamia kikamilifu ili makundi haya yaweze kupata haki yao. Lakini katika hili tukasema tutakuja tushughulike na swala la elimu ya ujasiriamali. Kina mama wanahitaji kupata elimu ya ujasiriamali ili wanavyopata pesa hizi au mikopo hii basi waweze kufanya biashara zitakazowawezesha kumudu kurejesha ili na wengine waweze kupata. Mimi niseme tutalisimamia kuhakikisha wamama wote wanapata pasipokuwa na usumbufu, lakini vijana pia wanapata. Niseme tu mikopo hii kuna ambao baadhi walioweza kunufaika, kuna vijana ambao walisajiliwa kikundi chao wameweza kunufaika kwa kupata mikopo ya pikipiki. Kwa awamu ya kwanza kutoka Goba pale kikundi cha vijana Goba waliweza kupata pikipiki 3, lakini kwa sasa hivi awamu hii wameweza kumaliza yale marejesho yao na sasa wanaelekea kupata pikipiki 6. Na mwisho wa siku tutakuja kugundua kijiwe chote kila mmoja na pikipiki yake. Utaona ni jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi kubwa kuhakikisha vijana wanajikwamua. Lakini kuna wakina mama pia ambao tayari wamekwisha nufaika kupitia biashara zao ndogo ndogo. Kwa hiyo niahidi tu kwa mama wenzangu, wanawake wenzangu ambao hawakufanyikiwa kupata mikopo hii, basi mimi mwanamama mwenzao nakuja kuwapambania kuhakikisha wanapata mikopo na wanafanya biashara. Lengo langu kubwa ni kuhakikisha namuona kila mwanamama katika kata yangu ya Goba anatoka hatua moja anakwenda hatua nyingine kupitia ujasiriamali. Kama tunavyotambua, unavyomwezesha mwanamama katika familia, basi umeliwezesha taifa, umeiwezesha familia. Kwa hiyo pia vijana ni waahidi kuja kusimama imara, tutaanzisha umoja wenye uimara, wenye usimamizi mzuri ili tuweze kushirikiana katika kutatua changamoto zinazowakabili vijana. Tukiangalia walemavu wetu, tunakuja kuwaibua walemavu ambao wamefichwa ndani, walemavu ambao wamekaa wamekata tamaa, basi tutatafuta wataalamu ambao wanaweza kuwa counsel na kuongea nao ili tuweze kushirikiana nao, tuwasaidie kuwapa elimu za ujasiriamali kulingana na hali zao, basi watu hawa ambao ni walemavu basi waweze na wenyewe kupata kitu cha kufanya ambacho kitawasaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini changamoto nyingine niseme na wazee wetu. Tunayo changamoto upande wa wazee. Wazee wetu wamekuwa wakilalamika hawapati vitambulisho vya huduma za kijamii ikiwemo masuala ya hospitali wanapougua. Lakini wapo ambao wamekwisha pata na huenda labda wanakuwa hawatekelezewi huduma kama ilivyokuwa inatakiwa. Niseme tu tutakuja kufanya kazi vizuri sana kuhakikisha wazee wote tunafanya tathmini ya kupata wazee wote waliopo katika kata ya Goba, lakini kuhakikisha wanapata vitambulisho hivi. Lakini niseme kuna huduma ambayo inatolewa kwa wazee na familia zisizojiweza kupitia mfuko mzuri kabisa wa TASAF. Lakini huenda imekuwa ni changamoto kwamba wazee wengine wanashindwa kufikiwa. Pia hili tutakuja kulitilia mkazo kuhakikisha tunawapata wazee ambao kweli ni wazee na familia ambazo hazijiwezi ziwe kweli ni familia ambazo hazijiwezi, ili hili jambo linavyotekelezwa basi litekelezwe kwa umakini mkubwa, tuhakikishe huduma hizi zinawafikia walengwa ambao wamekusudiwa. Kwa hiyo ndugu zangu wanagoba, Tunayo mengi sana katika kata yetu ya Goba ambayo tunahitaji kuja kuyatatua. Yamekuwa dormant, yani yamekuwa yametulia kwa kipindi cha miaka 15 ambayo wenzetu hawa wamekuwa wakitupa ahadi zisizotekelezeka. Na baba yetu ametuomba tumpe mafiga matatu. Kwa nini anaomba mafiga matatu? Kwa sababu ndugu zangu, kujadili ni namna gani tunaweza kutatua kero na changamoto za majumbani mwetu, hatuhitaji familia nyingine ituingilie. Sasa tunavyompa familia nyingine ambayo anashindwa kukaa meza moja, mimi nikiwa kama mama wa familia, siwezi kukaa na mtoto wa jirani anayepita ananitukana, anayepita ananikashifu, ukaniambia nakaa naye meza moja tunajadiliana maendeleo, ambapo yeye huyo huyo anapita barabarani anapinga maendeleo. Kwa hiyo hawa wenzetu wamekuwa ni watu wa kupinga, wamekuwa ni watu wa kukashifu, wamekuwa ni watu wa kutukana zaidi kuliko kutekeleza. Kwa hiyo baba yetu anahitaji tumpatie sisi watoto wa Chama cha Mapinduzi ambao anaweza kutukanya, anaweza kutuita akatuelekeza na tukatekeleza kama yeye mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wanagoba, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeeleza karibia kila kitu. Masuala ya uwekezaji, na kata yetu ya Goba bado tunayo maeneo ya wazi. Tunayo haja ya kuja kushirikiana na waziri ambaye atakuwa na dhamana. Kwa sasa tunaye dada yangu Angela Kairuki mwenye dhamana ya uwekezaji, lakini tunayo haja ya kuja kushirikiana na waziri ambaye atakuwa na dhamana wakati huo kuhakikisha basi wanatutafutia wawekezaji watakao kuja kuwekeza katika kata yetu, ili basi na sisi vijana wetu waweze kupata ajira kupitia uwekezaji ule, tuweze kupata maendeleo katika kata yetu. Tunataka Goba hii ya leo tuibadilishe iwe Goba ya kisasa, iwe Goba yenye maendeleo na mafanikio ya hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikiwa kama Esther Ladislaus Ndoha, kwanza niseme naomba kula nyingi sana zenye kishindo, zenye kujaa na kujaa mapipa kwa baba lao John Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu. Lakini naomba kula nyingi sana zenye kujaa sana na kumiminika kwa kaka yangu Issa Mtemvu, mbunge aliyepewa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Kibamba. Lakini na mimi mwanamama, mpambanaji, mjasiriamali, ninaomba kula za kutosha na kumiminika, basi nikiwa kama diwani nipewe kula zinazostahili ili tuweze kupata ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi. Tuweze kuja kuongoza nchi, tuweze kuja kuwatumikia ndugu zangu kwa moyo wa dhati, kuhakikisha Goba yetu inabadilika na inakuwa Goba yenye maendeleo na mafanikio mengi. Nawashukuruni sana, nategemea ushindi. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.